Alhadi wal 20, darasa ya 21, anasema an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi al-ashr al-awakhir min Ramadan, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kumi la mwisho la Ramadhan, namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kumi la mwisho la Ramadhan. Na hili kumi la mwisho la Ramadhani ndio linaanza magharibi ya leo, lailatu al-hadi wal 20. Hii wallah. Sasa tuone namna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa, na sisi tumuige yeye alayhi salatu wasalam katika masiku haya. Chini ya darasa hii Sheikh ameanza na riwaya an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutokea kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha dakhala al-ashru, pindi linapoingia kumi la mwisho, ay al-ashru min Ramadan, ni kumi la mwisho la Ramadhani. Idha dakhala al-ashru, pindi linapoingia kumi la mwisho, alikuwa Mtume alayhi salam utaratibu wake kama anavyosema Aisha, shadda mizarahu, anakikaza kikoi chake. Tutaona maelezo ya maulama juu ya maana ya shaddul mizar ina maana gani? Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inapoingia kumi la mwisho, shadda mizarahu, anakikaza kikoi chake, anajifunga kibwebwe. Wa ahya lailahu, na anauhuisha usiku wake. Wa aiqadha ahlahu, na anawaamsha watu wake wa nyumbani, wake zake, watoto wake, mpaka anawaamsha wakwe zake. Alikuwa akienda nyumbani kwa Ali ibn Abi Talib, aliko binti yake Fatima, na kuwaamsha akiwagongea, ala tusallian, hamswali? Mkwe huyo anakwenda kuwagongea wakwe zake. Unaona wakwe hao, mkwe anakuja kukuamsha uswali, amekupa binti alafu pia anakutakia kheri kwenye ibada. Wako wapi wako kama hawa jamani leo? Wako wa miaka hii hawataki mazoea. Akishakuozesha fata maisha yako. Imekuwa vita. Kwa hivyo Mtume alayhi salamu ulikuwa huo ni utaratibu wake. Rawahu Sheikhan, hadithi hiyo imepokea mashekhe wawili, al-Bukhari wa Muslim. Shekhe anasema fa ya ayuha al-abd, ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anakunasihi kwa nasaha kadhaa, amezipangilia kwa namba kama kawaida yake. Wahid, nasaha ya kwanza, idha dakhalat alayka al-ashru, pindi yatakapokuingilia wewe makumi, siku kumi zile, Idha dakhalat alayka al-ashru al-awakhir min Ramadan, pindi zitakapokuingilia wewe siku kumi za mwisho wa Ramadhan, fashudda al-mizar, basi hebu kikaze kikoi, bimaana ongeza bidii katika ibada. Shaddu al-mizar imetafsiriwa kwa kuongeza bidii, yani at-tashmiru fil ibada. Atasema shekhe hapo chini ni kuongeza bidii katika ibada, lakini pia imetafsiriwa kwamba ni alkinaya ala i'tizali nisa, kwamba ni fumbo hilo la kuwatenga wanawake, kwamba mambo ya kubebishana, si bebi nani bebi nani, hamna tena kwenye kumi la mwisho, ni ibada tu, hakuna taimu za kubembelezana na wanawake, tutakutana Idi huko. Huo ulikuwa ni utaratibu wa Mtume alayhi salam, kwa sababu alikuwa anakaa itikafu. Kwa hiyo anasema fashudda almizar, basi kaza kikoi chako, bilijtihadi fil ibada, kwa kujitahidi katika ibada. Li'annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam yashuddu almizar fil ashr alawakhir min Ramadan, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anafunga kikoi chake, kwa maana anaongeza bidii katika ibada zake, fil ashr alawakhir min Ramadan, katika kumi la mwisho la Ramadhani. Waqad qala an-Nawawi rahimahullah Fi maana shadd al-mizar, na amesema An-Nawawi rahimahullah, maneno yake yamekuja katika Riyadhus Salihin, katika maana ya shadd al-mizar, faqil, pakasemwa maana yake walijtihadu fil ibadat ziyadatan ala ibadati sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ghairihi. Shadd al-mizar, al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema pamesemwa huwa al-ijtihadu fil ibadat, nako ni kujitahidi katika ibada mbalimbali, ziyadatan ala adatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi ghairihi, kwa zaidi ya juu ya ada yake Mtume alayhi salam katika yasiyokuwa hayo, katika masiku yasiyokuwa hayo, masiku ya al-ashru. Katika al-ashru alikuwa akizidi bidii yake kwenye ibada kuliko masiku mengine yasiyokuwa hayo. Wa maanahu, na maana yake at-tashmiru fil ibadat, ni kufunga kibwebwe fil ibadati, katika ibada, ndio maana yake. Wa maanahu, na maana yake at-tashmiru fil ibadat ni kufunga kibwebwe katika ibada. Ni lugha Waswahili wanaitumia, mtu kuliazimia jambo kwa bidii, hakuna kurudi nyuma. Yuqal, panasemwa shaddadtu lihadha al-amra mizari, ay tashammartu lahu wa tafarraghtu. Panasemwa wakizungumza Waarabu, shaddadtu lihadha al-amri mizari, nimekikaza kwa ajili ya jambo hili kikoi changu, ai tashammartu lahu, nimelivalia njuga hilo jambo, watafarraghtu, na nimelitengea faragha, nimejitenga kwa ajili ya jambo hilo. Waqil, na pamesemwa, hii ni kauli nyingine, huwa kinayatun an i'tizali nisa, hilo ni fumbo bwana aliposema shadda mizarahu. Kauli nyingine ya pili kwamba hilo ni fumbo kuhusiana na kuwatenga wanawake lilishtighali bilibadat, kwa ajili ya kujishughulisha na ibada. Alikuwa anawaacha wanawake, sio taimu yao kwenye kumi la mwisho. Hadha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikh anasema nasaha yake ya pili, anasema ijtahid fil ibadat fil ashr al awakhir, jitahidi katika ibadat mbalimbali kwenye kumi la mwisho, aktharu min alijtihadi fi ghairiha, zaidi ya vile ambavyo unajitahidi katika yasiyokuwa makumi hayo. Bidii ziongezeke kwenye kumi la mwisho, zaidi ya bidii katika yasiyokuwa hayo makumi ya mwisho ya Ramadhani. Wa akthir min at-ta'at min salatin wa dhikrin wa tasbihin wa takbirin wa tahlilin wa tahmidin wa qira'ati qur'anin wa ghayriha min at-ta'at. Wa akthir min at-ta'at, Sheikh anasema nakithirisha wewe Muislamu katika taa mbalimbali, min salatin, ikiwemo sala za faradhi na za sunna, za mchana na za usiku, wa dhikrin, na kumtaja Allah, wa tasbihin, na kuleta tasbihi, wa takbirin, na takbira, wa tahlilin, kusema la ilaha illa Allah na tahlili, wa tahmidin, na kumhimidi Allah, wa qiraati qur'anin, na kuisoma Qur'ani, wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo, min alibadati, katika ibada mbalimbali. Toa juhudi, shaka anatuambia fataqarrab ila Allah bitilka alibadat mutaasiyan bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shaka yasema najikurubishe kwa Allah kwa hizo ibadati hali ya kuwa ni mwenye kumwiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waqad qalat Aisha radhiyallahu anha, na kwa hakika amesema Aisha radhiyallahu anha akimuelezea Mtume alivyokuwa kwenye al-ashru al-awakhir min Ramadhan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghayrihi, rawahu Muslim. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yajtahidu, anajitahidi, fi al-ashr al-awakhir, katika kumi la mwisho, ma la yajtahidu, kwa kiasi ambacho hajitahidi fi ghairihi, katika lisilokuwa hilo kumi la mwisho. Kwenye kumi la mwisho walikuwa wanazidi. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaitaja Imam Muslim. Wa inda Tirmidhi, na kwa Imamu wa Tirmidhi ikaja riwaya, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salam, yajtahidu fil ashr al awakhir, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anajitahidi katika kumi la mwisho, ma la yajtahidu fi ghairiha, kwa kile kiasi ambacho ajitahidi katika yasiyokuwa hayo masiku 10 ya mwisho alayhi salatu wassalam. Sasa ukiangalia haya mafundisho hapa ni tofauti na sisi tulivyo katika Ramadhani. Ha? Sisi tunakuwa na nguvu mwanzo wa Ramadhani, watu watajazana misikitini tele, fujo kwenye udhu, kwenye vyoo ni foleni, wageni wengi, Masha Allah, jambo zuri. Lakini kila Ramadhani inapokwenda mwisho ndivyo watu wanavyoondoka. Ajibu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ramadhani ikienda mwisho, kama hili kumi la mwisho, unaona juhudi yake. Alikuwa ana juhudi za maradufu kiasi ambacho Aisha radhiallahu anha asema alikuwa akijitahidi katika kumi la mwisho kiasi ambacho hajitahidi katika wakati mwingine usiokuwa makumi ya mwisho. Sisi ni tofauti. Sisi likiingia kumi la mwisho tutafikiria mambo mengine. Kwanza kuna wenye kuacha kabisa na kupunguza baadhi ya ibada. Wengine huacha kufunga, wengine hupunguza swala, ikawa na swali ile swala ya karibu na iftari, swali magharibi tu, wakitoka hapo wakale basi, zingine za mpita. Qur'ani hawasomi tena, hakuna adhkari, hakuna dua, sikwambii salatu tarawih. Watu kwenye kumi la mwisho akili zao ni sikukuu basi, watu wanazungumzia habari za Eid. Wakati salafu saleh wakiongozwa na Mtume alayhi salam, wao walikuwa wakifikiria ibada kwenye kumi la mwisho. Tatosha hii kwa leo, na saa zinaendelea hizi, tutakuja kuendelea hiyo ya tatu, i'lam, kipengele cha tatu hicho, darasa ijayo insha Allah taala. Tatosha hii kwa leo. Hii itakuwa darasa ya Jumamosi biidhnillah. Hadha wallahu taala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati alkiram ajma'in.